Niko na rais wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, lakini pia yeye ni rais wa chama cha muziki wa Injili nchini Tanzania, CHAMWITA, right? Yes, anaitwa Pastor Addo November. Siku 5 zilizopita ulituandikia kitu kwenye Instagram ukizungumzia kuhusu watu ambao wanajirekodi nyimbo za gospel lakini hawapati badiliko, na ujumbe wako moja kwa moja uliwahusu waimbaji. Nataka uielezee vizuri nini kilikuwa kinapita kwenye akili yako wakati unaandika ile posti.
Kwanza niseme kitu kimoja kichwa kinapita kwenye akili yangu kwa sababu naona yani mtu anatengeneza wimbo studio, lakini anazungumza anasema nyimbo hii ikitoka tu lazima nimrushie fulani ajirekodi ili nyimbo ipate umaarufu. Alafu hawa wenyewe ambao wanajirekodi, unakuta clip ile ambayo anajirekodi anacheza nyimbo ya John Pazia, inayofuata ameshika pombe, yani anaendelea na maisha yake ya club. Sawa? Sasa hatukatazi watu kufanya vitu hivyo. Huwezi kufanya hivyo kwenye Qurani. Ndugu zangu Waislamu wanaojua dini vizuri, wanaomjua Mungu wao vizuri wakakuachia. Lakini mzaa huu tunao kwenye Injili peke yake. Sawa? Leo Qurani huwezi kuishika ukanukuu mistari ukaitamka, baada ya dakika 2 ukaonekana wewe unafanya mchezo ambao unakufuru ile Qurani. Sasa kwa sababu hatusemi, sio kwamba tunafurahia. Kwa nazungumza kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kusifu kuna wapasa wanyoofu wa mioyo. Ni kweli kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Lakini kusifu kuna wapasa wanyoofu wa mioyo. Wewe ambaye unataka kumsifu Mungu, basi uwe mnyofu wa nini? Wa moyo. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, ila mtu akienda kwa toba Mungu humsikia huyo. Sasa tusipepese maneno, tusipepese maneno, Waache mara moja, kwa sababu huyo Mungu anayemchezea hadharani atawaibisha hadharani. Mungu hadhihakiwi, apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Sizungumzi kwa ubaya, lakini how come John, nazungumza na wewe sasa hivi unajirekodi wimbo wa fulani na yeye ndiye amekutuma, lakini huyo fulani anajua kwamba wewe unaishi maisha ya kumtangaza shetani. Leo hii shetani anatusaidia sisi kuhubiri. Tumekosa nguvu za Mungu kiasi hicho mpaka promotion watupe watu ambao hawajamkiri Yesu. Tunakosaje muda wa kwenye magoti? Kwa nikiwa kama kiongozi wa wanamuziki wa Injili, nina jukumu la kuonyesha njia kama kiongozi wao, kwa sababu Mungu akitaka kupunish wanamuziki wa Injili lazima pia atanitazama mimi kama kiongozi. Otherwise ni staff kwa kiongozi. Lakini kama ni kiongozi lazima niseme ukweli. Nimehudumu kwenye muziki hii, nimezungumza leo tangu enzi akina Ema Chichi, akina Chibalonza, akina Sedekia. Nimeona, natambua pale ambapo mwanamuziki anaweza kukaa muda mrefu kwenye soko na anaweza sikae muda mrefu kwenye soko. Sawa. Mtu mmoja, mwanamuziki mmoja wa Injili, wimbo wake ulipata umaarufu mkubwa sana. Nikamuita pembeni nikamwambia usitoe nyimbo nyingine. Ah, wananipenda sana, natoa nyingine. Anadhani kutoa nyimbo ilikuwa ni akili yake. Kumbe wimbo huwa anauachilia Mungu, anapitisha kwa mtu. Alipotoa ule wimbo wa pili uliua wimbo wake ule wa kwanza, na mpaka leo ni mwanamuziki wa kawaida. Issue ni kwamba ule wimbo umetoka mzuri, umekaa tu miezi mitatu minne ukiwa umeshika vizuri, mitano sita, anang'ang'ania kutoa mwingine wakati ule bado haujamaliza kufanya kazi ambayo Mungu alileta hapa duniani. Unajua wanamuziki ndio sisi pekee Mungu ametupa neema. Unaweza kutoa wimbo mmoja kukaa miaka 10. Mhubiri hawezi kuhubiri mahubiri aina moja hata Jumapili tatu tu watasema anaboa. Sasa kama ni Mungu ndiye amekupitishia nyimbo, yule Mungu ambaye ulikuwa unamwambia Mungu nikitoka nitakutumikia, basi ndio huyu. Ukishatoa wimbo mwambie Mungu wimbo huu utangaze. Kwa nini albamu ya kwanza mwanamuziki huyu wa Injili, huyu star huyu au huyu wa kawaida, alimtafuta Mungu kwenye magoti? Ya pili anataka eti yeye influencers ndio wamsaidie yeye kumtangaza. Jamani, hii ni sawa? Hii imekaa sawa sawa? Haiwezekani. Na mimi nasema kabisa kwamba Hii michezo tunaifanya huku.
Hapana.
Sasa mtangazaji, naomba nimuulize John, unaruhusu mtu kumpelekea mtu mwingine amtangaze yeye ajisnap, afu yule mtu arudi kwenye pombe?
Hapana, hiyo siwezi kuruhusu.
Huwezi kuruhusu. Kwa hiyo nadhani haya ni majibu ya John Pazia, ni majibu ya kwangu mimi. Mungu atubariki sana, lakini atatudai kama tutakuwa makini.
Ushiriki wa waimbaji wa muziki wa Injili kwenye dhifa za kiserikali hatuoni, na wapi watu wamekwama? Hamwapi mwaliko ama ni nini kama kiongozi wao?
John, sidhani. Leo mchana nimetoka kwenye shughuli ya watu wa benki ya CRDB, wamekutana na wanamuziki takriban 250. Yaani watu wa sanaa zote 250. Wa gospel walikuwa zaidi ya 50. Na kuna mikopo alitoa Mama Samia ile ya milioni 50 50 ambayo haina riba, ambao wamepata mingi zaidi ni wanamuziki wa Injili. Kwa hiyo tukisema hawashiriki, labda unajua mkopo ni siri, lakini people are enjoying, maisha yanaendelea, wanatumiwa. Nimemfurahia sana Ambwene juzi aliitwa kwenye shughuli ya COSOTA. Nadhani unafahamu. Ilikuwa ni shughuli ya kawaida kabisa. Kafika pale kaimba nyimbo za gospel. Hakutaka kuimba nyimbo za kuwafurahisha watu. Kaimba nyimbo za kumtangaza Yesu. And that should be. Wewe mtu wa Injili, tangaza Injili. Hakuna kubalance balance hapa. Wa Injili amtangaze nani? Yesu Kristo. Yule ambaye sio wa Injili aendelee na njia yake. Mwenye dhambi endelea kutenda dhambi, mtakatifu endelea kujitakasa. Ziko wapi zile nyimbo za kina Rose Muhando za aina hiyo? We want those gospel songs. Kwa hiyo yani tunatamani sana, na mimi namshukuru Mungu, dadangu Rose Muhando yupo, kwa nadhani ataendelea, Mungu ataendelea kumtumia kwenye viwango.
Okay.
Amen.
Amen.